Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make kwa kujenga kanisa. I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka.
Hii ni moja ya kauli iliyosababisha mijadala miongoni mwa wananchi na wadau wa kisheria kuhusu mipaka kati ya serikali na dini. Hivi karibuni Rais William Ruto alinukuliwa akisema kuwa atatumia fedha zake binafsi kujenga kanisa ndani ya Ikulu jijini Nairobi.
Ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Eh? Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu.
Kauli hiyo iliyozua mijadala mikubwa miongoni mwa wananchi na wadau wa kisheria, wakibainisha kwamba hata kama fedha ni zake binafsi, ujenzi wa jengo la kidini ndani ya Ikulu linaweza kupunguza mipaka kati ya serikali na dini, jambo ambalo linaibua changamoto za kikatiba na masuala ya uwiano wa kidini nchini Kenya.
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge.
Kesi hiyo iliwasilishwa na mashirika manne ya kijamii ikiwemo Transparency International Kenya, Kenya Human Rights Commission, Inuka Kenya na Sisi pamoja na The Institute of Social Accountability. Walisema ujenzi huo unaweza kuvunja misingi ya kikatiba inayohimiza uhuru wa dini na usawa kwa raia wote.
And we'll be going to court this week.
Na tutakuwa mahakamani wiki hii kupinga ujenzi wa kanisa Ikulu.
To seek to stop the construction of a church in State House.
Hali hii inaibua maswali muhimu sana kuhusu matumizi mabaya ya ofisi na mali za umma kwa maslahi binafsi ya kidini.
And then this then raises very fundamental questions.
Ikiwa hii si mgongano wa maslahi, basi ni nini? Jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya Chacha Mwita ameamuru serikali isitishe ujenzi huo kwa muda hadi pale hukumu ya mwisho itakapotolewa mwezi Novemba 2025. Uamuzi huo umepokelewa kama ushindi wa muda kwa wanaharakati wa kiraia ambao wamekuwa wakihoji usahihi wa hatua ya Rais Ruto kujenga kanisa ndani ya Ikulu. Pia unatoa shinikizo jipya kwa serikali kueleza wazi iwapo ujenzi huo unaheshimu misingi ya kikatiba na uhuru wa kidini, huku wakosoaji wakisisitiza umuhimu wa kuweka mipaka kati ya serikali na dini ili kudumisha usawa.